E bana, single ya Not Like Us jinsi ambavyo ilifanya poa sana mwaka uliopita ikikimbiza sana kwenye mauzo. And by the way, Kendrick Lamar alitoa big shout sana kwa watu ambao wali streams, watu ambao wali view hasa pale YouTube na akavunja rekodi nyingi sana za Drake. Sasa Drake alikuwepo na bifu na Kendrick Lamar, and by the way ndio ilitengenezea Kendrick Lamar kwa ngoma yake ya Not Like Us kwamba bwana we, mnavyofanya sio kama sisi tunavyofanya. Sisi tunafanya zaidi ya nyinyi ambavyo mnafanya na tunajua zaidi ya nyinyi ambavyo tunajua. Mapokezi yakiwa ni makubwa sana, lakini pia Kendrick Lamar milango ikafunguka mingi sana, vitu vikawa ni vingi. Sasa baada ya hapo hivi issue ikaja ni moja kwamba bwana Drake akaanza kujaji kwa nini ngoma itembee sana. Kwa hiyo kuna watu ambao Drake inasemekana aliwaunda kwa ajili ya kuchunguza watoto ambao walishiriki kuisambaza ngoma yake hii ya Not Like Us. Watu wote ambao walishiriki kuisambaza ngoma ya Not Like Us ya Kendrick Lamar. Sasa mtu mzima Kendrick Lamar hana lile wala hili. 2025 tunaingia, this is January again ladies and gentlemen, ni kwamba mashtaka ambayo Drake ameyapeleka katika mahakama kwamba ni mashtaka ya rushwa ambayo Kendrick Lamar alikuwa anatembeza kwenye hizi digital platform za kuuzia muziki ambazo zilikuwa zinafanya promo ya nyimbo yake hii ya Not Like Us, lakini pia kwamba Kendrick Lamar aliwatumia watu kama akina Kai Cenat ambao ni ma content creator, ma video creator ambao hawa sasa ukimcheki mtu mzima kama Kai Cenat ana wafuasi wengi hasa kwenye mtandao ule wa Instagram. Post 22 tu, I don't know kwamba zingine amezi hide au vipi, lakini ninachokiona au nilichokiona ni kwamba ana followers zaidi ya milioni 12. Nazungumzia anaenda ku approach milioni 13. Sio kitu kirahisi kwa video creator kuwa na followers wengi, lakini pia Kai Cenat ni mtu ambaye anafanya kazi na makampuni mengi. By the way, pia juzi juzi hapa hivi aliweza kusaini mkataba na miongoni mwa makampuni ambayo ni ya magari. So unaweza ukafeel kwamba watu yani huyu jamaa ni mtu fulani ambaye anatengeneza hela, ni mtu fulani ambaye anapiga hela. Sasa kwa nini Drake anahangaika sana ku prove watu wrong kwamba bwana no, ngoma kama la Not Like Us sio lenyewe? Ni kwamba kuna ushikaji mkubwa kati ya Kai Cenat na Drake Breezy. Ukija kucheki mwaka juzi 2023 Septemba 27, ni kwamba ilikuja post ambayo aliposti Kai Cenat kwamba alikuwepo na nani? Alikuwepo na Drake. Sasa hii post ambayo aliposti ikiwa na Drake ilionekana amekula maisha, lakini kama kwenye tuzo fulani hivi, na ilikuwa ni kama kwenye performance fulani, isiyo case. Ujue chini aliandikaje kwenye caption? "Life is strange, you feel me?" Sasa hii ni post ambayo kabla ya hapa ilikuwepo sharing au kudukuliwa kwa hii posti, yani share zile nini, unajua zilikuwepo ni 56,000, lakini kufikia siku hii ya leo ambayo naongea na wewe, zile sharing ni zaidi ya 135,000. Nazungumzia zinatembea tu, na unaweza ukaingia sasa hivi ukakuta ni 136,000 zinaenda tu. Sasa Kai Cenat endapo atakiri kwamba bwana alikula rushwa then akapromo ngoma design fulani mauzo not kwanza sio design fulani, mauzo ya ngoma ya Kendrick Lamar ya Not Like Us lazima yapungue, na ikibainika kwa jinsi ambavyo ameshtaki mtu mzima Drake kwamba kuna namna ambavyo hizi digital platforms za kuuzia muziki, nazungumzia Spotify, yeah, nazungumzia YouTube, nazungumzia hizi zote ambazo watu wanauza muziki, kama zilikula hela fulani zikabainika, kwanza kwao soko linashuka. By the way, watu ambao walikuwa na stream alls lazima watafanya watadrop. Kwa hiyo business inaweza ikaharibika kwa mtu mzima Kendrick Lamar. Sasa ujue Drake ni mnyama sana katika hip hop au marapa ambao wanafanya modern hip hop, economy hip hop, unajua business hip hop, nazungumzia biashara ya mziki wa hip hop duniani, huwezi kumwacha mtu mzima Drake. Sasa hii huenda ikawa ni maandalizi ya album au ngoma zake mpya ambazo zinakuja 2025. So ana keep attention kwa watu au mafansi wake ili anavyotoa ngoma wasio kama wanajirudi, yani anavyotoa ngoma wanaidaka na yenyewe, alafu wanaendelea kuizungumzia ile ngoma. You feel the same vibe as I feel. Ndio hivyo ambavyo kinachoendelea. Ngoja tuone kwamba mtu mzima Drake atafanyaje. And by the way, Drake ni mnyama, ila Kendrick Lamar kwenye zile line, feed line ni mnyama zaidi. We out here.